STV kwa ajili yako.
E bana, mchongo unafahamika kwa jina la OS Entertainment. Tunakupa non stop entertainment details ambazo zime go down for today ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Na leo hii tunapiga story na mkali ambaye Zita Maroni anasumbua na kufanya vizuri kabisa kwenye kiwanda cha ladha za Bongo side ya Bongo Flava. Jamaa anafahamika kwa jina la Bright, anapeperusha vizuri kabisa bendera ya kipande fulani hivi cha mji ambao umekosa maji yenye ladha ya chumvi, nazungumzia Morogoro. Bright ana kazi yake inafahamika kwa jina la Ndoa ambayo inapatikana upande wa audio na video pia, na ndani yake kuna vichwa vitatu ambavyo amevishirikisha. Hapa namzungumzia Malkia Karen, lakini pia kuna sauti ya Malkia wa mipasho nchini Tanzania, namzungumzia Khadija Omar Kopa, bila kumsahau mzee wetu Juma Kakere. Sasa hiyo ni subtopic. Main point ni kwamba Bright aliwezaje kuwashawishi wazee wetu, namzungumzia mama wa mipasho Khadija Omar Kopa, bila kumsahau mzee Kakere, ili waweze kushiriki katika ngoma yake. Kama na wewe unajiuliza, Bright huyu hapa ananyoosha sehemu ambayo imejikunja kupitia mchongo wa OS Entertainment. Uspanic tukujue, Bright, time yako hii.
Muda mrefu mmoja mmoja nilikutana naye kwa nafasi zao, kwa sababu nakumbuka mara ya kwanza nakutana na mzee Juma Kakere ni 2017 mwezi wa 6 kama sikosei, ilikuwa na rekodi wimbo wangu Umebadilika kwa Manuota pale alikuja, kwa sababu kulikuwa na kazi alikuwa na rekodi, nikawasilisha hisia zangu, nikamwambia mzee, mimi nakukubali na nawish siku moja nikushirikishe kwenye ngoma yangu. Pia mama Khadija Kopa nilikutana naye kwenye show, nilimwelekeza pia kwamba mama, siku moja natamani kufanya kazi na wewe kwa sababu nakukubali sana. Kwa hiyo kuanzia mwaka jana mwanzoni ndio nilikuwa nimewa approach kuwafuata sasa kwamba mimi nahitaji kufanya kazi na kazi yangu ni hii, kwa sababu wimbo wa Ndoa nilishakuwa nimetayarisha. Kwa hiyo kikubwa kabla ya kuwafuata nilikuwa nawaza jinsi gani nitawashirikisha na message gani itawafanya wote wawe kwenye wimbo mmoja, kwa sababu mwanzo nilikuwa nahitaji kufanya nao mmoja mmoja, lakini nikasema ngoja niwaweke kwenye wimbo mmoja na kwenye idea moja ili tuweze kuimba kwa pamoja. Kwa hiyo nilikuwa nimetayarisha demo ya wimbo wa Ndoa. Kwa hiyo nilipowafuata nikamwambia tu baba, bwana mimi nataka wimbo huu ndo ufanye uimbe hapa, na mama pia nilimwambia bwana nataka uimbe hapa pia, Kale nilimwambia uimbe hapa, vitu kama hivyo. Mwisho wa siku nikasubiri utayari wao, tukarekodi audio mmoja mmoja, pia video kidogo ikachelewa kutokana na video kidogo inachukua muda mrefu, takriban siku moja siku mbili, mkiwa kuna kitu hakijakaa sawa. Kwa hiyo nashukuru video nayo tumeshoot na iko tayari na inapendwa, na naamini itazidi kupendwa zaidi.
Na imani kuna kitu umekipata kupitia mchongo wa OS Entertainment. Mimi naitwa Professional Info Quick Tina Mohao Hunter Das Maswag Name. Kitu ambacho nataka kukuhusia, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe mjanja wa kwanza kupata information zetu zote ambazo zitakuwa zinapandishwa.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.